Nipo hapa kitaa tu.
Hebu njoo hapa kambini mara moja, kuna mzigo nataka upeleke kule.
Mzigo. Acha nirudi kwanza nyumbani, alafu natua sasa hivi hapa.
Fanya chapu wai.
Hili tayari.
Ah, hapo hela naona kama vile zinakuja.
Kwa hiyo tuende zetu maskani kwanza mara moja hapa.
Poa unyama, twende.
Uhakika.
Bodyguard pata. Mwenzako nimeshampigia simu Dongo Besh. Sawa?
Sawa bosi.
Kuna mzigo unabidi unakuja huko njiani. Unabidi mkautaifishe ule mzigo kabla hujafika mahali hapa.
Sawa.
Hello, fanyeni chapu, kuna kazi hapa nataka niwape.
Upo vizuri?
Naam kaka.
MP, upo vizuri?
Naam. Ndio.
Unaweza kunilinda?
Ndio.
Fanya nilivyokuagiza. Hapa alipo Dongo Besh kanitumia SMS kwamba kishakaribia kufika na alipo yupo nje hapo kafika. Umenielewa?
Sawa bosi.
Na kuagiza fanya kazi kama nilivyokuagiza.
Sawa bosi.
Mzigo utaifishwa ufike mahali hapa.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa bosi.
Na sasa usiniangushe na kuaminia.
Naam bosi. Nimeitikia wito.
Sawa. Nimefurahi kufika hapa kwa wakati.
Naam.
Ila nimebadilisha mawazo.
Mawazo gani hayo bosi? Umeniita hapa, umeniambia kwamba tukapiga ile issue. Imekuwaje tena bosi wangu?
Kwa sababu wewe nakuamini. Kuna mtu ambaye nitamtoa hapa mwingine. Wewe utabaki hapa kunilinda mimi kwa usalama zaidi. Nu. Kama nimekuita wewe. Spata. Spata. Nu. Na waamini hamjawahi kuniangusha. Nao waagiza hii kazi ninyi wawili mkafanye kama ninavyotaka. Hakikisheni mzigo mmeutaifisha umefika hapa. Na msipokuja na mzigo huo takachowafanya na kijua mimi, sawa?
Ndio bosi.
Umenielewa nu? Spata, umenielewa?
Ndio bosi.
Ah, tusicheleweshe muda. Go. Ule mzigo nilioagiza ni wa thamani. Sogea kwanza. Cheers, weka. Ule mzigo ni wa thamani. Fanya juu chini. Huo umefika, ufike mahali hapa.
Ndio bosi.
Ulinzi wangu nawaaminia na walioagiza nawaamini. MP, unanielewa kwa kila kitu ninachokisema?
Ndio.
Dongo beshi.
Na bosi.
Nilindeni mimi, mimi ndio bosi wenu. Na mkinilinda vizuri kwa mwezi nawapa milioni 150 kila mtu. Sawa?
Ndio bosi, ndio bosi. Hatutakuangusha.
Naamini hivyo.
Njoo hapa. Mzigo wenyewe ni huu hapa. Upeleke pale ulikopelekaga siku ile. Sawa?
Namkuta nani pale?
Utamkuta yule yule unayempelekaga siku zote.
Imeisha hiyo.
Haya, kuwa makini njiani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitakuwa makini, nitajitahidi mzigo ufike huko. Unaniaminia, ndio maana umenipa hii kazi, nitaifanya ulivyonielekeza.
Ndio nakwambia. Utaenda na huyu mwenzako.
Bosi, kutakuwa na usalama kule tunakoenda?
Usalama upo, ondoa shaka. Maana huko mnakoenda nitawapa watu wawili watakuwa wana waeskoti nyuma, ila nyie mtatangulia.
Sawa.
Atakao wasindikiza ni huyu hapa na huyu hapa.
Sawa sawa bosi.
Alafu umesikia unakopeleka mzigo.
Tupo pamoja.
Ukifika pale Unaweka mzigo, unachukua hela, unakuja.
Hilo halina shida. Hapa hamna mkopo. Nishakuelewa.
Sawa, haya, ondokeni. Wewe utapita hivi, alafu wewe utapita huku.
Sawa sawa bosi. Ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka mkuu. Yaani hiyo kuhusu hiyo njia, mimi ni chapu na laki na nakuhakikishia wanafika salama waendapo.
Nakuaminia.
Sawa sawa bosi.
Alafu huyu hapa na huyu nitabaki nao hapa mimi kwa ajili ya usalama.
Ondoa shaka mkuu. Tutakuwa pamoja. Na hakikisha njia wanayopita huku ni salama.
Fanyeni kazi kwa umakini sana.
Halina shaka mkuu.
Alo. Bosi, kuna mtu tuna mashaka naye, maana tulipokuwa tunapita hapa kuna mtu tulimkuta kakaa ni sehemu yani hata tujaielewa, tunahisi tunafuatiliwa. Kwa hiyo tunatuongezee na nili vikosi kama tuma hata watu wawili tu wanatutosha, maana hatujaelewa elewa hapa yenyewe tumekaa tu sehemu hatuielewi elewi. Kwa hiyo fanya hivi, maana mzigo nahisi mzigo upo huko kwenye hatihati ya kupokonywa hapa, hatuelewi elewi. Ndio hivyo hapa yenyewe tumekaa hata hatuna yaani tupo tu, si unajua si wenyewe tupo hakiki, hatuwezi kuwananili watu hapa wakitokea, na unajua mzigo tulioubeba hapa. Sawa.